Karibu, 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 karibu sana. Ni kipindi chako hiki, kituo cha OYBN Breaking News. Nataka unipe mtazamo wako. Fake prophets, unaamini wako au hawako ni kusingiziwa? Tizama picha hiyo uone namna vituko, vibwaga, sarakasi zinazokidhi mizizi kote duniani. Ufalme wa giza ndio huo, umeingia kila kona katika dunia nzima. Wa kuweza kujitenga na mitego hii ni nani kama sio mimi na wewe? Unajua nyakati zilizotambiliwa zimewadia. Utatizama na nani? Hautakosa kutazama video hii. Ni runinga News, ukipenda niite OYBN Breaking News. Mtazamo wako ni upi katika picha hii? Umesababisha wengi kubebwa na roho wa maroho. Hii ndio inaitwa roho wa maroho. Lucifer mwenyewe alikuwa analenga kuabudiwa mbinguni, na sasa hivi aliporushwa duniani akatafuta wa kumwabudu. Wanaomwabudu amewajaza na roho ya kufanya miujiza kupita mipaka. Tizama video hii.
Go eat outside.
Kabla haujatizama mwanadamu akifanywa kondomu la nyasi, sababu ya binadamu analishwa nyasi badala ya kulishwa mkate. Safari ya Israeli na Mungu hawakukula nyasi na kulikuwa kiangazi. Kipindi cha Yesu wanadamu hawakukula nyasi, lakini tumepata utawala mwingine wa kulisha watu nyasi. Je, ni roho wa Mungu anayelisha watu nyasi? Ni roho wa kibinadamu kiibilisi? Najiomba usubscribe kwa muda wako uweze kusubscribe. Naomba muda wako, naomba muda wako sub, naomba muda wako sub, naomba muda wako sub, like, comment and share. Vyema kabisa, niambie unatupokelea ukiwa upande gani wa nchi yako. Karibu sana OYBN Breaking News. Subscribe hapa OYBN Breaking News. Machibuko, visa, kasi sawia na vitu.
Go and eat. Go and eat. Go eat outside.
Hata wakati njaa ilikula watu ikawauma sana, Mungu hakuandaa nyasi kwa sababu ya binadamu. Tafakari haya, ni dunia imebadilika pakubwa. Dunia imeremea wakaji wa dunia. Dunia imekuwa mzigo kwa wanaoishi. Tazama.
Go quickly.
Kila nyasi tofauti. Umeona wengine wakila vioo vya gari. Roho unaolisha watu vioo vya gari sawia na roho huu unalisha watu nyasi. Inaitwa ulimwengu wa magic, ulimwengu wa magic, yani ufalme wa giza. Kumbuka kuna magic Na kuna Masonic. Hii ndio inaitwa magic, na kwingi imegonga vichwa vya habari, watu wakikula vioo, watu wakiguruma masimu wameimba ndani ya tumbo zao, wengine wamejibemba, wamepigwa na nyuki. Hii ndiyo taswira iliyo ya ukweli.
Eat quickly. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside.
Yaani wanaonyeshwa mkate wa uzima ni nyasi inayoaminiwa ng'ombe na kondoo. Mungu aliwekea na akatengea kondoo na ng'ombe watumie nyasi. Watu wetu tukitumia nyasi, kondoo watakula nini? Ng'ombe si watakula ugali? Na sisi tuwe wala nyasi, si ng'ombe watakuwa wakituchinja, kwa sababu mla nyasi ni nyama. Tutakuwa kitoweo cha masetani hadi lini? Wachungaji wamefurika ufisi ndani yao. Hawa ni wachungaji wasioaminika.
Go quickly.
Hizi sio nguvu za Mungu, lakini ni nguvu za huyu mtawala huyu. Ni nguvu za huyu mnyama. Huyo ndiye Lusifa mwenyewe. Tazama, mwenye jicho ambiwi tazama.
Eat quickly.
Nguvu ndizo hizi.
I call the Shekinah. I invite the glory of God.
Najiomba utazame na macho yako mawili, lakini unapoendelea subscribe, subscribe, like, subscribe, like, share, subscribe. Muda wako na kuomba uchukue muda wako like, wacha tuelimike nyasi hadi lini? Tutakula skini hadi lini? Tutakula brainwash hadi lini? Subscribe. Blessa YBN. Tizama. Tazama. Ruka. Si tena. Giza kuliko nuru, na giza kuliko nuru. Wametoa suruali kanisani. Madhabahu imekuwa ya kuenzika. Kanisa imekuwa mahali patakatifu, sio bedroom ya wamama.
I hope you all know
Na wamama mumebebwa na brainwash kabisa. Wamama, nyinyi ndiye mulitembelewa pale Edeni. Wamama, Edeni mulikamatika, kizazi hiki mumekamatika. Wamama, wamama, ladies, ta Edeni mulikamatwa, mumepatikana tena. Wamama, mnaenda kuvua suruali kanisani, mkilemewa na kutunza waume zenu kwa bedroom zenu, mmepeleka masuruali kanisani. Wamama, mkarogwa na nani? Mkarogeka. Paulo akauliza, mkarogwa na nani nyinyi Wagalatia wamama? Hiyo ni kitu inafichwa.
Aliulizwa, mbona umekuwa uchi?
Amen.
Huyu mama anatoa suruali kanisani, anabaki uchi wa mnyama. Hajui Roho Mtakatifu yuko kanisani, nafikiria ni roho wa ukahaba umewekwa pale.
Something from above.
Wachungaji fisi, wachungaji masetani, maajenti wa setani, pepo wachafu Misako
Directed to give this direction for you to I know some people will be sitting at their homes and
zimefanyiwa watu si ya uchafuko, unajisi kila mahali, unajisi kila mahali.
I hope you all know this.
Tazama video hiyo, unajisi kila mahali, mambo mazito mazito watu wanaona. Angalia upepo huu, angalia.
Place in a form of wind, in the form of a burning fire. I call the glory.
Ukisikia hiyo sauti utasema mbingu imepasuka.
Aragonso Pradiga.
His glory, glory will be revealed.
See the Holy Spirit.
Spirit
The Holy Spirit.
Watu wanapigiswa mayowe, nderemo, vigelegele, wakifanyiwa mambo ya kimajini, wasijue upepo huo sio wa Mungu bali majini.
Appear in this place in a form of wind, in the form of a burning fire.
Majini
I call the glory.
Inaitwa majini. Isaya, Isaya, Isaya mlango wa 24 mstari wa 4.
Amen. Some people on my
Isaya mlango wa 24 mstari
Something from above. I have been directed to do this direction for you people.
ya inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia,
I know some people will be sitting at their homes and they will be telling me that this pastor is not from God.
dunia wanadhoofika, wamama wazito wazito, wazee wazito wazito, wamama wazito wazito wamezidi kuzimia.
But for me, I always say that when the Spirit directs
Dunia inaomboleza, dunia inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia hawajui kutoa suruali kanisani ni makosa. Mungu anazidi kutazama dunia na lengo lake ni kulifanya Sodoma na Gomora alivyoifanya uberiti, baada ya binadamu kukaa vile anavyotaka kuabudu miungu ndani ya madhabahu. Nataka ujitazamie wamama jimama wazima wazima kukoswa na kuhani mzima, akashindwa na kuombea wagonjwa, akashindwa na kupeana neno la Mungu, akaingiza wamama kwa bakuli. Angalia mama jizima, wengine wakiwa wamepanga foleni. Mnauliza ukahaba umetoka wapi? Wake za watu si wake za watu tena, wake za watu sio wake za watu tena, ni wake potofu. Mama jizima anatolea mwanaume suruali. Ukosefu wa nidhamu, ukosefu wa maadili, ukosefu wa adili. Mama mzima, mke wa mtu, naenda natoa nguo aoswe. Dunia tumerukwa na akili wa mama, ni akili tumebebwa au ni kitu gani chafanyika? Naelekea wapi dunia? Seme nini dunia? Dunia, dunia. Nataka like, subscribe, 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 subscribe. Vituko, vibwaga, sarakasi kila mahali, mpaka patakatifu patakatifu. Kituoni chako Why in News. Nakuacha na next video.